Nikisema ujanja, we sema kuchanja. Ujanja, kuchanja, ujanja, kuchanja. Ukweli usiopingika ni kwamba tangu kuingia kwa ugonjwa wa korona tumeshuhudia hapa nchini marafiki, ndugu na jamaa zetu wa karibu wakipambana na changamoto nzito za kiafya na hata wengine kupoteza maisha. Hiyo ni baada ya mateso makali sana. Hii ndiyo imetufanya kupaza sauti moja ya kusema tusifike huko, ujanja kuchanja, kwani hakuna sababu yoyote ya kuhatarisha afya zetu ama maisha yetu na tuwapendao wakati tunayo chanjo ya korona ambayo imethibitishwa na mamlaka zote za serikali ikiwemo Wizara ya Afya kupitia TMDA, TBS na Shirika la Afya Duniani WHO, huku ikiwa ina faida nyingi ikiwemo kuzuia maambukizi, kupunguza vifo vitokanavyo na korona pamoja na kupunguza madhara ya ugonjwa wa korona kama kulazwa au kifo pindi ikitokea mtu aliyechanjwa akaambukizwa. Tuna kila sababu ya kumtokomeza adui korona. Kila silaha ya chanjo ni ya uhakika na ni silaha ambayo tumekuwa tukiitumia hata kwa magonjwa mengine ambayo tumefanikiwa kuyapunguza ama kuyatokomeza, mfano surua, polio na kadhalika. Chanjo za korona zinapatikana hospitalini na kwenye vituo maalum. Kwa maelezo zaidi au maswali, piga bila malipo namba 199. Ujanja kuchanja. Amkeni, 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 amkeni! Baada ya ndugu yetu kuachia album hiyo imepata skendo nzito kutoka kwa msanii mwingine anayedai kwamba track number 1 ni track yake walishaifanya na mzee baba, lakini mwisho wa siku sauti zake eti zimefutwa. Mzee baba akabakisha sauti zake na akaitia kwenye albamu yake. Kwenye line niko na Benja Boy. Benja ana kesi na Best Naso.
Danger Boy, Kibaha Pwani hapa.
Okay, kitu gani kimetokea?
Yaani ile nyimbo niliandika afu nikamshirikisha kama msanii ambaye ni aimbe verse ya pili, Best Naso, ambaye mimi nimeandika nikarekodi nikamtumia.
Nani? Msanii gani? Ehe.
Yaani kwamba ingize verse ya pili, baadhi na yeye akairekodi akanitumia, kwa tukawa tumeunganisha ngoma tayari zote, tumekamilika verse zote mbili. Baadaye kwamba akasema kwamba nisitoe mimi, akaitoa yeye. Umeona, kwa mimi nikawa nimebaki na demo, yeye akachukua akaenda akasema kwamba ataitoa kwa verse, lakini nimekuja kusikiliza nyimbo imetoka, verse yangu haipo.
Yaani alikwambia usiitoe wewe, ataitoa yeye, ataitoa kama ilivyo.
Yaani nyimbo yani ambayo mimi nimemshirikisha yeye, sawa? Yaani ataitoa yeye kwa sababu yeye kidogo mwenzangu ana jina tayari.
Ehe.
Kwamba ataitoa yeye na atanisaidia kusambaza. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikamsubiri, akaniambia kwamba ipo tayari. Nikamwambia basi kama ikiwa tayari basi utanitumia. Unaona? Lakini baada ya kusubiri kutumiwa ikawa kesho, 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 tena mwezi ukaisha, mwezi wa pili. Lakini tarehe 2 siku ambayo anazindua albamu yake, kwenye orodha ya nyimbo zake ambazo alizokuwa ameziorodhesha na ile nyimbo ipo.
Nyimbo yako wewe.
Nyimbo yangu mimi. Kwa hiyo ikabidi nisikilize, katika kusikiliza nikakuta verse yangu mimi imeshatolewa na mimi niliimba verse ya pili, lakini verse yangu katoa akaweka verse yake na nyimbo imeshatoka tayari. Kwa hiyo maana nikajibu kutafuta hivi video unanisaidiaje katika hilo.
Sawa sawa. Huo wimbo ni audio.
Ya.
Mlikuwa bado hamjafanya video.
Tulikuwa bado hatujashuti.
Umemuuliza yeye kwa nini amefanya hivyo?
Yaani nimemuuliza ila alipodai kwamba nyimbo katika hiyo nyimbo naye ameweka kwenye orodha ya nyimbo, lakini kwamba anatafuta nyimbo nyingine ambayo atanisaidia na kuandika afu turekodi naye.
Wewe umekubaliana naye?
Ya kubaliana naye kwa sababu kwanza mwanzo hakunitafuta. Kama angenitafuta, kama angekuwa na lengo zuri, si angenitafuta kwanza kuongea kwanza kabla ya kufanya hivyo. Maana gharama mimi nimeshalipa kabisa kila kitu, tulikubaliana kama nitoe hela na nikatoa hela, tukawa tumemalizana, hanidai simdai.
Ulimlipa kiasi gani?
Tulikubaliana kuna fulani nilimkabidhi, ila ofisi sinajua. Tusitaje. Ila kuna hela kashachukua tayari ambayo tulikubaliana na malipo yake, nimeshamlipa tayari.
Sasa ndo ushamlipa hapa, unataka uweke siri tena?
Yaani nilimpa 160,000. Ya.
Hemu tulia hapo hapo na nani? Nataka nimtafute hapa, usikate.
Kabisa.
Best Naso, ndugu yako wa damu hapa Soudybrown.
Ndio. Nani?
Ndugu yako wa damu naitwa Soudybrown.
Ah, okay, niambie babu.
Ase poa, ni wa mitego Alikuwa ananiambia kwamba ni wewe ndo msanii tajiri miongoni mwa wasanii wenye pesa zao hapa Tanzania.
Hapana, sio kweli brother. Mimi nafikiri hata yeye hajaongea hivyo kwa sababu nimemfuatilia tu. Kuna baadhi ya vitu anasema niko kwenye nafasi naweza kufanya kitu fulani hivyo tu kawaida, lakini sio utajiri bro. Sudi, acha kunipa kichwa kikubwa ikafikia hatua hadi kikapasuka. Utajiri na utoa wapi mimi?
Basi ndo hivyo Baba Yaga anavyosema.
Hapana, ananisupport, nashukuru. Ana sababu ya kuzungumza hivyo, lakini kiukweli kwa utajiri hapana.
Majumba hayo, majumba baba kaona majumba.
Hapana, hapana bro, bado tunaendelea kuhasa, tuna fight, tuangalie kama tutafika kupata hivyo vitu. Ananiombea mazuri. Mimi ninachofurahi tu ni kwamba ananiombea mazuri na ni bosi wangu kwa upande mwingine pia, ni ndugu yangu pia, kwa hiyo hawezi kuniombea mabaya.
Naona mualbum umetoka The Gift of Life.
Yeah, ni sahihi kabisa bro, ni sahihi sana.
Hey, sema umetia mangoma mengi humo.
Nimefanya hivyo kwa sababu humo tumekuwa vitu ambavyo vinastahili kuishi na watu. Nimeangalia na mastori mengi na vitu ambavyo watu wanaweza wakasikiliza wakaishi navyo miaka yote. Sasa nifanyeje? Nimeona ni sahihi kuwapa kitu ambacho inaweza kuwa zawadi ya siku zote ya maisha yote. Ndio maana umeona ngoma ni nyingi, mangoma ni
Ngoma 32 kama Tupac.
ndio maana yake bro. Na hapo penyewe nizuia, nitamani kufanya ngoma 60.
Umo ndani umetia mpaka ngoma za kina Benja Boy bwana.
Za kina nani?
Benja Boy.
Benja Boy ndio nani bro?
Benja Boy msanii wa nani wa Kibaha yule aliyekushirikisha wimbo baadaye ukaenda ukatoa verse zake.
Basi sijawahi mzee. Katika ngoma 32 kama naweza kuchukua wimbo wa mtu mmoja, si nitakuwa nimechanganyikiwa sasa. Bora usiwepo zibaki hata 30 au 31. Simfahamu kwanza msanii kiukweli, ndio mara ya kwanza namsikia.
Eti Benja Boy Best Naso anasema hakufahamu kabisa.
Labda nimuulize vizuri.
Na anasema alikulipa.
Sudi, hakunaga malipo ya mtu alikulipa kwa maneno. Amenilipa na vielelezo gani amekuonyesha?
Benja Boy unamsikia lakini Best Naso hakufahamu.
Naam brother. Yeah, nishamsikia.
Kwanza wimbo unaitwaje ambao anasema amenishirikisha?
Wimbo walikuwepo.
Wimbo
Unaitwa Walikuwepo.
Walikuwepo.
Yeah.
Ndio hiyo original yake iko wapi sasa? Hebu tutumie tusikie. Na ulifanya studio gani na huyo Naso?
Yeah, mimi yeye alifanya, ulifanya wewe mwenyewe uliko ukanitumia, afu nikaingiza verse ya pili. Nikakutumia ili wimbo utoke, afu baada ya hapo ukaniambia kwamba utaitoa, na nimesubiri kila siku unaniambia subiri subiri subiri, mara show nyingi. Sio kitu kizuri ulichokifanya.
Sawa, nashukuru kama nitakuwa sijafanya kitu kizuri, lakini yani itakuwa ni ajabu sana kama nina ngoma nyingi. Kuna ngoma mpaka nyingine sijaweka kwenye album Sudi. Unajua kuna ngoma nimeachia hapa katikati zilistahili kuwepo kwenye album. Hata wewe ngoma 32 uchukue wimbo wa mtu mmoja uweke kwenye album kweli, afu eti umeshirikishwa du.
Ila wewe Benja Boy angalia usije ukamwendelea kwa wataalamu huko.
Umesikia brother?
Sudi.
Brother Studio?
Da. Ngoja tumsaidie mdogo wetu afike sehemu bana. Naomba atume hiyo ngoma tusikie. Pengine inaweza ikawa ipo, labda nilirekodi naye nikiwa usingizini.
Mimi bado nitakutumia kwa sababu nimekutafuta mwenyewe, sawa?
Angalia usije ukaenda kwa mafundi huko. Ili swala kama linabaki hapa bora libaki hapa kuliko uende kwa mafundi huko.
Mafundi yao, mafundi viatu, mafundi nini Sudi?
Yaani
Kesi itaendelea. Nimesema na sifuti.
You heard?